Ndiyo, anaitwa Fiona, anatujuza haya. Fiona anasema moyo wangu unaugua sana. Moyo wangu unaugua kwa sababu hiki ambacho tena huyu kaka anataka nimpe, sina cha kumpa. Na mpaka sasa hivi nakwambia hali yangu pia inazidi kuwa mbaya. Sijisikii vizuri kabisa. Kila nikitazama ni nani naweza nikazungumza naye kuhusu hili, ninamkosa wa kuzungumza naye. Ninao marafiki, lakini katika mazingira ambayo tunaishi nao, ninaamini kwamba jambo langu ni la kwangu mimi, kwa sababu kuna mambo niliwaishia nao, hayo mambo nilienda nikayasikia kwingine. Na tunavyojua kwenye maisha, wewe unaweza ukawa na mwenzio na mwenzio ana mwenzio, yani ana mwenzake. Una rafiki ambaye unaweza ukawa unashare naye kweli mambo mbalimbali, lakini na yeye pia ana mtu wake ambaye anashare naye mambo mbalimbali. Yes. Kwa hiyo naamini ili hii iendelee kuwa siri, niendelee kupambana nayo mimi mwenyewe, lakini mpaka kufika hapa nilijiona kabisa nimefika mwisho, siwezi tena. Fiona anasema nilikaa hospitali na kupata matibabu, nikarejea nyumbani. Sikutaka tena kutaka kufungua WhatsApp kwa sababu ndiko mahali ambako anatuma zile video, na sasa hivi ana namba za watu, ana namba za watu wangu wa karibu. Yaani ni kama mtu ambaye anaingia kwenye phone book yangu, kwa hiyo ana pick yoyote, na anajuaje kama huyu niko naye karibu kiwango hiki? Kwa sababu kwenye phone book kuna watu wengi. Watu wengi, unajuaje kama huyu ndio yuko naye karibu? Watoto tunafanya shule mbalimbali, kuna watu wengine umewasave namba zao, lakini unaweza kukaa hata miaka miwili au zaidi so haujawasiliana nao, na namba zao zipo kwenye simu zetu. Anajuaje kama hawa watu wapo karibu na mimi? Inanipa shida sana, inanipa shida sana. Nabaki katika majuto na kusema ningelijua, yani ningelijua hizi ndizo nafasi, yani haya ndio maneno ambayo kwa sasa hivi ninayazungumza. Fiona anasema nakumbuka sana nilivyo recover, nikajisikia sikia vizuri. Niliamua siku moja nitoke. Nilimfuata yule dada, nilimpigia simu nikamfuata. Nimefika akaniambia nilikujibu sijapata feedback yoyote. Huyu dada ni yule ambaye alikuwa na mahusiano na yule kijana, amemfanyia na yeye la kumfanyia, lakini sio kama alionifanyia mimi. Unaona, huyu kamtapeli tu pesa yake, sio alionifanyia mimi. Nikaenda na kuongea naye. Fiona anasema basi nimefika ili nizungumze naye. Kwanza nilimsalimia na akaniambia mimi naendelea vizuri kabisa, naendelea vizuri, lakini bado hatujapata taarifa za kujitosheleza kuhusu mtu huyo. Mimi nikamuuliza swali, hakuna kitu kingine amekufanyia tofauti na kukutapeli? Maana sijawahi kumuuliza hilo swali. Akaniambia zaidi ya kunitapeli, amenitapeli kimapenzi, amenitapeli pia na pesa zangu. Vitu ambavyo mimi nasema haijalishi itapita miaka mingapi, atalipa pesa zangu. Alisema maneno hayo. Nikamwambia hakuna mtu amewahi kukwambia huyu kijana anatumia ku blackmail, yani kufanya udanganyifu watu, labda kwa kutumia labda information fulani ambazo uliwahi kushare naye. Akaniambia yani huyu mimi ninachojua ni mpuuzi, hashindwi kufanya chochote kwa ajili ya kupata kitu chake, na ni ngumu sana kumjua. Unaona, kwa mfano kama mimi nimekutana naye na mahusiano, niliona nimekutana na mwanaume sahihi sana, vile ambavyo tulikaa naye akanipa good time, na ukikaa naye unaona umekutana na mtu mature, yani mature, yani mwanaume smart, kwa sababu ndio ana umri bado, lakini ukizungumza naye unaona unazungumza na mwanaume makini, mwenye mipango, mwenye ushauri mzuri. Anaweza kushauri jambo kweli ukaliona lina maana. Hata mimi pia amenishauri mambo mengi sana, na kweli nimeyafanya, nimeona na matokeo mazuri. Kwa hiyo sio rahisi kumjua, lakini ni mtu mwenye roho mbaya sana. Yaani ni mtu mwenye roho mbaya ya kikatili sana, kwa sababu kwa namna ambavyo alitoka na marafiki zangu, hicho ndicho kitu ambacho kiliniogopesha sana.
Hii ni kwa mara nyingine tunazungumza naye huyu dada. Na yeye mwenyewe aliniuliza, uko sawa? Mbona kama umepungua? Yaani mbona kama umekuwa tofauti hivi? Ni stress nakwambia, mpaka hata rangi ya ngozi inafifia. Inafifia. Hakuna kitu kibaya kama stress. Ni kitu kibaya sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo anaponieleza hayo, mimi nimetulia namsikiliza. Akanieleza, akawa ananitajia marafiki zake namna ambavyo aliwaingiza. Yaani mpaka unakuta rafiki yako anakuambia nisamee, unajua yani acha tu, yani acha tu. Ilifika kipindi mimi niliwasamee marafiki zangu. Niliwasamee kwa sababu unajua tulijikuta yani tulijikuta marafiki ambao mimi nilimuintroduce, yani kashapita na sisi. Alafu sasa vipi kuhusu wateja? Yani na wateja wangu wanakuja wakilizwa huko ndo wananitafuta mimi sasa. Nikamuuliza wakilizwa wanakuwa wanalizwa na nini? Yani kwa mfano kama okay, au labda ni wateja wana date nayo. Wakilia wanakuwa anawaliza na nini? Akasema nikwambie kuna huyu dada alinitafuta, alimfanyia mambo ya ovyo wewe. Dada alitaka kujiua. Nikamwambia wewe usiniambie. Kwa nini? Alitaka kujiua, anasema yani ni Mungu tu alimsaidia yule dada. Yani mpaka sasa hivi tulikuwa tunasema, ningekuwa hapa sasa hivi nasema yani maskini dada alikufa. Yani lakini yeye ndo alikuwa anasababisha kifo cha yule dada. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fiona. Fiona anasema sina mwingine ambaye naweza nikazungumza naye, nikafeel kuzungumza naye. Yani tukaongea lugha moja, nikamhoji maswali akanifafanulia zaidi ya huyu dada. Na nimekuwa nikimsumbua sana. Niambie, niambie, uko huyu mtu vipi? Sasa haujapata taarifa zozote dada, utabaki kusubiria mtu tapeli kama huyo, hiyo hela mpaka hata akipatikana aje kulipe, angalia michakato mingine, lakini kumbe sio pesa. Mimi sizungumzi hapa habari pesa, lakini siwezi kumwambia. Sasa leo tunaongea zaidi. Yes, msikilizaji, basi tunazidi kusonga mbele zaidi. Ukiwa kwa mapumziko yako vyema kabisa, basi mimi niko hapa pia kuendelea kushare nawe mambo mbalimbali kuhusu maisha kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Fiona. Fiona anatueleza haya. Fiona anasema Fiona anasema ni mazungumzo kati ya mimi na huyu dada. Ananieleza kwa habari ya msichana ambaye ilibaki kidogo atoe maisha yake. Natamani kujua kilimtokea kitu gani. Namuuliza ni nini kilimtokea. Akasema nikwambie, alikuwa ni binti wa watu. Si unajua yule sasa alivyo na muonekano mzuri na nini, anavyoongea vizuri. Sijui alikutana wapi. Akatokea kupendana, kumbe huyo binti anatoka familia angalau, yani mambo sio mabaya. Sasa yule anapenda kujisifia mambo yake, yani kujisifia. Basi mwisho wa siku alimpiga piga picha, inaonekana walipiga na picha katika mambo yao ya faraga. Mwisho wa siku akaanza kumsumbua yule msichana. Akamsumbua yule msichana, akamsumbua sana akimtaka hela. Akamsumbua yule binti, akatafuta awamu ya kwanza, awamu ya pili akashindwa, zile picha akazituma kwa baadhi ya marafiki. Sasa unajua mwisho wa siku yule binti akaona kama ni kitu cha kawaida, lakini kilikuja kumsumbua sana. Nikamwambia alifanyaje sasa? Alifanyaje? Akasema sasa hapo ndipo ambapo aliamua kusema ukweli, kwa sababu alikuwa anapambana na hiyo hali yeye mwenyewe. Nikamwambia na wewe huyu binti ulimjua wakati uko na huyu mwanaume? Yaani ukiwa uko na huyu mwanaume, huyu binti ulimjua? Akasema yani nikwambie asilimia kubwa ya madudu ambayo nimemjua na huyu mwanaume, yani nimeyajua ya huyu mwanaume pale ambapo tuliingia migogoro sana kuhusu mambo ya pesa. Yani ndo na mimi nikahisi kwamba naweza nikawa niko na mtu nisiyemjua. Yani picha aliyokuwa nayo ukimtazama ni tofauti na ndani yake alivyo. Vile anavyozungumza sivyo alivyo. Kwa hiyo mimi binafsi, kwa sababu ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye sikulewa pia na mapenzi, ilibidi nianze kufuatilia mimi mwenyewe. Na nilianza kufuatilia mdogo mdogo angali nikiwa bado niko naye. Hii dakika za mwisho hizi dakika za mwisho kunipiga hii pesa ni hatua ambazo Nilisha sasa kuwa nimeshajua na kila kitu, nikawa nimeshathibitisha kwamba hakuna neno analosingiziwa, hakuna uongo wowote ambao anasingiziwa. Kwa sababu unajua ni mtu ambaye anaonekana mpole, mcheshi, hata unaweza ukaambiwa neno lake usikubali, ukahisi kama ni watu wabaya wana wivu na vitu kama hivyo. Ana utundutundu fulani, anaweza akamfanyia mtu kitu kama hicho. Ndio maana nikwambia ni mtu ambaye ana roho mbaya. Fiona anasema nikamuuliza, huyo msichana wewe unamjua? Yaani huyo ambaye alifanyiwa hivyo unamjua? Akasema nikikwambia namjua kwa sura na kudanganya. Nikamwambia kwa hiyo hizi story tu ulizisikia? Hizi story kwa sehemu nilizisikia na picha nilionyeshwa huyo msichana. Basi tukaendelea kupiga pale story. Nikamwambia nikwambie kitu. Akaniambia niambie tu. Nikamwambia unajua mimi nimekufahamu hivi kwa kupitia namna hivi ambavyo tumefahamiana, lakini tu nimetokea kukuamini, sijajua, lakini nikiongea na wewe najisikia kama naona unafuu kwa sababu unaniambia vitu ambavyo vinanifanya nifunguke zaidi. Sasa mimi na huyu msichana tunatofautiana sana miaka, kwa sababu ni msichana, mimi ni mama. Lakini nilimwambia mimi kuna kitu kinanisumbua sana. Akaniambia kitu gani? Nikamwambia bwana, mimi nilikuwa na changamoto kwenye maisha yangu tu ya ndoa. Sasa changamoto hizo zikawa zinaendelea kudumu kwenye ndoa yangu, ikafika kipindi nikaa najifeel mpweke. Kwa hiyo nilikuja ofisini kwako pale kwa ajili tu ya kupata huduma, ndio nikakutana na huyo kijana. Nimekuja hapo kama mara mbili hivi, tukawa tumebadilishana namba, kwa sababu na mimi nilitaka namba yake kwa ajili ya kazi zangu, kwamba nikiwa nahitaji aweze kunifanyia hiyo huduma kwa haraka. Nikamueleza namna ambavyo tulianza kuwasiliana na namna ambavyo nikajikuta namuona kama mbona ni kijana smart, na zaidi tunazungumza kuhusu maisha, tunashauriana kuhusu maisha, na akasema ndivyo alivyo. Kuzungumza plani kubwa sana kuhusu maisha, husema amefanya biashara kwa umri wake aliokuwa nao, ameweza kununua ardhi za thamani, yani na hivyo ndivyo ambavyo alikuwa anazungumza na mimi. Yani mimi sitaki kupoteza muda kwa hivi visichana vidogo. Mimi na invest, nataka mwanamke ambaye tunaweza tukakaa naye tukajenga maisha. Nataka mwanamke ambaye naweza nikakutana naye akaniambia bwana kuna dili la milioni ngapi. Sio nakutana na watu wanaanza uko wapi baby, uko wapi baby. Yani mimi sitaki watu, nataka mtu makini. Kwa hiyo ina maana ndo haya mazungumzo yake ambayo akikutana na msichana, akikutana na mwanamke mwenye changamoto kama mimi, anakuwa anamwambia. Na wewe unasema kwamba ya nimekutana na kijana ni mdogo lakini ana akili. Nikamuelezea. Nikamwambia tumedate, unajua ni muda. Nikamwambia tumekuwa na mahusiano miezi 6. Akaniambia usiniambie. Nikamwambia ndio. Nikamwambia sasa nakwambia kwa sababu naamini haunijui kiundani zaidi, lakini unaweza ukanisaidia hata kwa ushauri. Niko katika mateso na sijawahi kumwambia mtu yeyote. Sina hata mtu wa kusema naye. Haya mambo nimekuwa nateseka nayo mimi mwenyewe binafsi. Yananiuma, ninaugua ndani ya moyo, lakini sina cha kufanya. Akaniambia ni nini? Nikamwambia unajua mimi sikuwahi kuwaza kama huyu kijana katika kila meeting point tunayokutana naye, hasa katika zile sehemu ambazo yeye alikuwa anasema baby natangulia utanikuta, alikuwa ananitegea kamera. Sijajua ni kamera ya simu au ni kamera kabisa, sijui, lakini amenipiga picha kibao. Nikamueleza, alinieleza kuhusu ofisi anataka kufanya maboresho na nilitoa kiasi cha pesa. Akaniambia usiniambie. Nikamwambia sio hivyo tu. Ghafla nashangaa simpati kwa sababu ameshazoea kuchat na mimi sana mapema asubuhi. Ataniamsha, atazungumza na mimi sana, ndo tunaanza siku. Nikaona simpati, nimehangaika sana. Hata nilivyokuwa nakusumbua ni kwa sababu huyu kijana kanipitisha kwenye mapito sijai kupita kwenye maisha yangu. Ni nini? Ndio nikamwambia kuhusu hizo picha alizonipiga, ni picha ambazo ananitumia, video ambazo tulikuwa tukishirikiana hilo tendo, anazisendi kwangu na anataka pesa, anataka milioni 30. Akasema Mungu wangu, usiniambie. Nikamwambia yani huwezi amini. Na nimeshampa mpaka sasa hivi shilingi milioni 7. Anataka nimpe milioni 10.
Sina pa kupata hela. Mpaka nimepata maradhi kwa kupitia kitu. Mimi ni mama wa familia. Ndio unaweza nikahukumiwa kwa sababu sikupaswa kutoka nje ya ndoa yangu, lakini nikwambie niliwaza katika kujiliwaza, niliwaza kwamba nimpate mtu ambaye naweza nikawa naye sirini akaniliwaza tukafarijiana, kwa sababu nilikuwa napita katika kipindi cha upweke sana. Kwa kumpata kweli nikaona kurelax, lakini kumbe kurelax kulikuwa kwa muda mfupi, lakini amenipitisha kwenye kipindi kigumu. Ndio nikamueleza unavyoniona hivi nimetoka hospitali, kwa sababu yani anakuja ananiambia kuhusu kiwango kiasi cha pesa, lakini akatuma picha za utupu ambazo ni picha tunanionyesha kifua na sura yangu kwa mume wangu. Wewe, nikamwambia kabisa, yani kabisa. Akaniambia kwa hiyo mpaka sasa hivi, nikamwambia sijawahi kuingia, sijawahi kuweka data, yani anipate kwa mfumo wote, maana nilichogundua haniwezi kunitafuta kwa njia kawaida ya simu, haniwezi kunitafuta kwa njia ya simu kawaida au kutuma message ya kawaida, hatumi. Akaniambia na pesa mlipeanaje? Nikamueleza pesa ambavyo jinsi ilikuja kuchukuliwa na mtu kwa pikipiki mahali ambako nilikuwa nimesimama, lakini namba ninazotumia ni namba ambazo sio za hapa Tanzania, yani ni namba ambazo ni za nje Tanzania. Yule msichana alinionea huruma sana. Ni msichana, yani mimi ni mama. Huyu hawa ni mabinti ambao wako wanapambana na wenyewe na life, kupata chochote, kuendesha maisha, na ofisi yake Mwanza na ofisi yake hapa Dar. Nikakutana na tapeli kampiga, unaona. Akaniambia hili jambo hujamwambia mtu yote, umewezaje kukaa nalo? Nikamwambia sina mtu wa kumwambia. Akasema nikwambie, wewe ni kama, sio nikuseme ni mama, no, ni kama dadangu maybe niseme. Jambo kama hili hutakiwi kukaa nalo kifuani wewe mwenyewe. Watu wengi waliokaa na hivi vitu mwisho wa siku waliona kuliko kushuhudia aibu hizo, bora wajiondoe duniani. Kuna watu wamejiondoa uhai wao kwa kuhofia aibu iliyoko mbele yao. Ni kwa sababu gani? Hawasemi na watu. Hawasemi na watu. Nikamwambia ni kweli sina wa kusema naye. Mimi ni mama wa familia, nina watoto, nina mume. Hata marafiki niliokuwa nao siwaamini, kwa sababu naweza nikasema na mwisho wa siku asubuhi hizi zikawa ni habari, ni breaking news. Kwa nilikuwa naamini kwamba kupambana nazo mimi mwenyewe, lakini sasa anazidi kunitaka pesa na mimi pesa sina, na mimi sasa nimekuwa pia napita kwenye kipindi cha maradhi. Mume wangu alivyopata hizo picha, kwa sababu bado tuna migogoro, alikuja na kunifokea sana na kunitamkia maneno ambayo sijui nikwambiaje. Ndipo hapo nilipoteza fahamu. Kwa hiyo msongo wa mawazo umenisababishia mpaka hali ambayo sikuwa nayo. Nina pressure hiyo ya hatari, yani imenipata. Nimepoteza hamu ya kula, ninapoteza uzito kila siku. Nimepoteza mpaka nuru ya ngozi. Kila mtu akiniona anauliza una shida gani, nabaki na tabasamu usoni, niko sawa, lakini siko sawa. Na hii ninajiongopea mimi mwenyewe, lakini kwa sababu sina mtu wa kumwambia. Basi nakumbuka huyu msichana aliniambia pole, pole sana, sikujua, ungeniambia toka mwanzo tungeshauriana. Nikamwambia haikuwa rahisi, wewe ni kama mdogo wangu, kuniona mama kama mimi naanza kuzungumza vitu kama hivyo ni aibu kuvisema. Akaniambia usiogope kusema. Yule binti akasimama akanikumbatia akaniambia pole, yani sikuwa najua unipigia simu na ninakujibu vile, niko haraka haraka na kazi, sikujua kama unapita kwenye kipindi kigumu kiasi hiki. Nikamwambia yani sijui. Akaniambia nikwambie kitu, huyu mwanaume mimi nimeishi naye, nilikuja kugundua ni mtu ana roho mbaya ajabu, yani ana roho mbaya ni ya kishetani kabisa. Ina maana mimi naamini unachokisema, kwa sababu hawezi kushindwa kufanya chochote kwa sababu ana roho mbaya. Mtu mwenye roho mbaya anaweza kufanyia chochote bila kujali wewe utakuwa kwenye hali gani. Yeye hataki kujua, anachotaka Akufanyia ubaya, na ukitazama umemfanyia ubaya upi? Ulimpa pesa, umempa mwili wako, lakini yeye kwa sababu ana roho mbaya kikatili ndani yake, anataka tu kukukomesha, kukudhalilisha. Akaniambia, sentensi huyu msichana, mimi ni mdogo kwako, lakini ninakwambia ukweli, ukizidi kumentertain huyu mtu atakutesa kwenye maisha yako, kwa sababu ni mjanja, anatengeneza mazingira ya kutokutambulika. Na ndio maana kila siku anatumia usajili wa namba ambazo sio za Tanzania. Anazitoa wapi? Ana connection gani? Anatapeli watu wangapi? Usikute mimi hata sikuwa najua, lakini hayo maisha alikuwa anaishi hata akiwa niko na mimi kwa ukubwa sana. Kumekutana mwanamke anaanza kunalia, akipata naye faragha anampiga picha, anamtishia kwa hizo picha zake. Kunyamaza kimya ndo kufanya ili tatizo liendelee kuwa kubwa zaidi. Hapa kinachotakiwa twende tukaripoti kituo cha polisi. Fiona anasema nikamwambia wewe, nikaripoti polisi? Yaani niende nikaripoti polisi hivi vitu sio ndo vitakuwa vikubwa zaidi? Akasema nikwambie, ukipita kwenye jambo kama hili unakuwa unaogopa kusema kwa yeyote, kwa sababu unaamini ukisema yule mtu anaweza akapata hasira akavujisha. Lakini nikwambie, huwezi kubadilisha chochote. Huyu hata umpe nini atazivujisha hizo picha, hata umfanyie nini atazivujisha hizo video. Unachotakiwa kufanya ni kuongea pia na mume wako, mueleze ukweli, mueleze A mpaka Z, ili hata linapotokea asishtuke. Fiona anasema nilielewa kweli nazungumza na binti mdogo na msichana haelewi kuhusu mambo ya ndoa, haelewi. Anachukulia hapa ni rahisi kwenda kumweleza mme wangu kwamba unajua mme wangu, mimi nilikuchiti, huyo mtu kanichukua picha anazisambaza, amenichukua klipu za video anazisambaza. Anahisi rahisi, anahisi rahisi. Lakini aliniambia nikwambie dada yangu kipenzi, akaniambia hili ndo litakuwa suluhisho, na ukienda kuripoti polisi ndo utapata msaada wa kuanzia hapo. Ina maana utawapa namba zao, namba zote ambazo walikuwa wanawasiliana na wewe, wao ndo wanajua watafanyaje. Ukizidi kunyamaza, nataka nikwambie, ndo atazidi hivyo, siku utashangaa hizo picha zinazidi kuzagaa. Na unajua zinazagaje? Yeye anaweza asizisambaze, lakini akawatafuta watu kwenye phone book yako, akatuma hivi clip ya video, yule akiona anaweza kana kujua, anaweza akasema ngoja nimwambie swaiba wangu hivi, kumbe kuna watu, angalia hiyo video hivi, wewe huyu anawezaje kunitumia video kama hii? Yule naye ana mtu wake. Ndio picha zinavyosambaa hivi. Unakuta yeye sio aliyezisambaza, anatuma kwa mtu, huyo mtu ndo anaisambaza, zinasambaa zinasambaa. Huyo mwingine akaniambia kuna watu wana magroup wanazungumza vitu vya kipuuzi. Unakuta group lina watu labda kadhaa, anatuma hiyo clip huko. Wewe huyu ni nani huyu? Huyu ni nani huyu? Huyu ni mbongo au wa wapi huyu? Mama mtu mzima huyu. Unaona? Usikubali kuendelea kufanyiwa ukatili huo. Nenda polisi. Mimi niko tayari kukupeleka polisi. Twende tukashtaki polisi. Niko nyuma yako kukusaidia katika hilo. Fiona anasema, nikamwambia unanishauri vizuri. Unanishauri vizuri, sijajua naanzia wapi. Akaniambia twende tuanzie polisi. Lakini pia umshirikishe mume wako, mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Nikamwambia siwezi kumwambia mume wangu, siwezi, kwa sababu tupo kwenye migogoro muda mrefu. Na hii ndio chanzo cha mimi kuwa nikaanza kuhangaika ni yeye. Siwezi kuongea na hizo sentensi. Kama itatokea hizo picha ataziona, kama nitakuwa bado niko hai, Basi akaniambia kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia ni sielewi. Kama kuna kitu naweza nikafanya kikazuia hicho kitu, ningefanya. Yaani kama huyu mtu ningeweza kumzuia asifanye hicho kitu, ningemzuia. Akaniambia kumzuia ndio kwenda kuripoti polisi. Nikamwambia sawa. Sawa. Sasa ilikuwa ni mida ya jioni jioni ambako nilikuwa nimemtafuta. Akaniambia nikwambie, kesho mapema twende, usiogope. Najua labda unahisi kama mimi nimekushauri tofauti. Wewe mwenyewe kaa tulia, fikiria. Hata ukimpa hiyo zile picha bado anazo. Atakwambia nimezifuta. Atakuwa amezifuta kweli? Hajazifuta. Atakaa hata miaka mitatu minne, siku anahitaji pesa, atakukumbusha tena hizo picha. Lakini huyu mtu ni kukamatwa. Huyu mtu ni kuweka chini ya ulinzi, huyu mtu ni kufungwa ili iwe komesho. Nikamwambia sawa, nimekuelewa mdogo wangu. Sawa. Akaniambia sasa usiogope chochote. Kwa mfano kama hapa sasa hivi weka data. Weka data uone, yani usiogope chochote. Hawa watu wakishajua wewe ndio umekuwa na hofu, ndio wanazidi kukusumbua. Lakini kwa mfano anakuambia nataka kuzisambaza picha zako, unamwambia sambaza. Sambaza. Kwani ukisambaza yani ndio nini yani? Yaani ukisambaza ndio unanipunguka. Yaani ukinisambaza yani ndio unafanya nini? Lakini akishaona unamwambia hey, nitafanya nini, usinifanyie hivyo. Anachukua huo udhaifu wa hofu ulioonyesha, ndio anazidi kukutisa nao. Fiona anasema basi pale pale niliweka data, yani maana nilifungua na moja kwa moja nikawa nimetulia na messages ziliingia na huyo msichana nikamuonyesha. Na hapo sasa huyu mwanaume alivyo na roho mbaya amenitumia message akaniambia utaingia hewani, utakuta picha ambazo, utakuta video ambazo utazikuta tayari kwa watu wanazo. Yani hapa nikiwa niko na huyo msichana ndo message hiyo nilipata na tukafungua na huyo msichana hiyo video ambayo ameipost. My dear friend, ni mbaya kuliko zote ambazo mimi nimeziona akituma clip fupi fupi. Yani hii sasa ndo clip ambayo yani mimi inanionyesha kila kitu. Yani kila kitu. Yani kinaonekana sasa. Unajua kuna picha nyingine mtu anakuchukua yani unaonekana ni wewe, unaweza ukawa unaonekana hivi, unaonekana yani unasio unanielewa. Hata kuna vikripu vingine vile vifupi unaona, lakini sio kikripu cha kuonyesha viungo vyote. Lakini hii hapa yani sasa nimeamua kusema ukweli. Huyu msichana naye anaona anashangaa, unajua. Anashangaa. Ushai kuona hizi pono hizi? Yani ndio kama unaona hivyo. Na mimi sikuwa najua. Najulia wapi? Kumbe umekutana hivi mahusiano, unajiachia, umegeuka huku, umegeuka huku. Hujui. Clip imechukuliwa hiyo. Na ananiambia sentensi ya vitisho kama hiyo. Huyu binti mwenyewe aliogopa. Akaniambia nikwambie, twende kituo cha polisi, sio kesho, twende sasa hivi, twende sasa hivi. Nikamwambia mbona naogopa naenda tena kuwaonyesha watu wengine. Vipi kwa mfano kama ananidanganya hapa sasa tayari nimekuonyesha wewe. Umeona utupu wangu. Vipi kwa mfano kama anakuwa bado hajazituma ananitishia, mimi niende pole polisi tukazionyeshe tena hizi polisi tena watu polisi huko polisi wakaone tena utupu wangu. Kama mimi ndo nakuwa naenda sasa kuonyesha watu. Akaniambia hutaki kuficha hivyo vitu dada, hutaki kuficha hivi vitu, twende polisi. Wakiona lakini unaenda kutoa maelezo sehemu ambayo watakusaidia. Unaogopa nini kwenda polisi? Yani akanibembeleza. Usiku, yani jioni hii tuliondoka na huyo msichana. Tukaenda kituo cha polisi. Fiona anasema nikiwa niko pale kituo cha polisi, simu yangu iliita. Mume wangu alikuwa ananipigia simu. Mara kwanza nikaignore.
Sitaki kuongea naye. Lakini mara ya pili nikaamua kupokea. Akaniambia uko wapi? Yaani tu nilipopokea, uko wapi? Nikamwambia kuna sehemu nipo. Akaniuliza wapi? Nikamwambia mume wangu niko tu sehemu, niko tu kuna shughuli fulani nafanya. Akasema ungeniambia uko wapi? Nikamwambia nimekuja kituo cha polisi, kuna mtu nimemsindikiza. Akasema kuna jambo gani? Kuna issue gani mpaka unaenda polisi? Na huyo mwenzio rafiki yako amepatwa na nini? Nikamwambia kuna matatizo tu amekutana nayo. Nikamwambia unasemaje? Akasema nataka kujua unaendeleaje. Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Naendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo nikawa nawaza labda anataka kupita kwa watoto wake pale nyumbani, angalia watoto wake aesepe, labda ndio maana kanipigia. Na mimi nikawa naongea sauti ndogo kwa sababu yani sitaki kuongea naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikamwambia nitakupigia basi, nitakupigia. Kana sema subiri kwanza. Haya, anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Fiona. Leo ni siku njema. Na mimi nilikuwa hapa nikishia nawe kuhusu haya ya ndugu yetu anaitwa Fiona. Haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Stori hizi mimi nasimulia ni stori za kweli, maisha halisi ya kweli ya watu. Ndio, kwa wale ambao wamesubscribe YouTube channel yangu ya Veronica Simulizi kwenye YouTube, moja kati ya simulizi ambayo tulishawahi kuisimulia, simulizi ya kweli ya maisha halisi ya dada alikuwa anaitwa Deus Dedita. Naamini sio kuna mtu unaweza ukawa unaikumbuka. Tumetengeneza short film yake, ina maana tumetengeneza igizo lake. Niliwahi kusema kuna baadhi ya simulizi tutakuwa tukitengeneza short film na zile ndefu basi tutatengeneza yani zikawa ndefu, lakini hii inaitwa Rafiki Mbaya. Nishawahi kuisimulia hiyo simulizi, tumeitengenezea short film yake nzuri sana. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yangu Veronica Simulizi, kama huja subscribe make sure una subscribe, alafu ukatazame hii kitu, ukatazame hii film inaitwa Rafiki Mbaya. Wow, nzuri sana, utajifunza, kuna kitu kipya utajifunza, lakini zaidi utaenjoy kwa sababu ni zaidi ya kusimulia. Kwa hiyo ni maigizo, kwa hiyo utaenjoy. Afu kubwa zaidi mimi mwenyewe pia nimeigiza wewe, kwa hiyo nenda kajifunze na uenjoy. Yes, asante.